Uzuri mimi nilikuwa jikoni. Dalili zote unazoziona hizi
Mm.
nyingi nilizitia sahihi mimi kama katibu msaidizi
Okay.
nikiwa huko.
Mm.
Na huko siwezi kurudi huko ng'o
Kamwe.
kamwe,
Eh.
hata kwa chembe ndogo,
Mm.
hata kama ni kwa kifo, bora nife ili nikutane na Kristo katika asubuhi njema katika ufalme wa milele.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen, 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 amen. Na utakutana naye.
Maana ninajua kile kinachoendelea,
Mm. Okay.
ninajua kile kinachoendelea.
Mm.
Lakini pia
Mm.
baada ya hiki kikao sasa cha California, turejee hapo.
Yeah. Mm.
Huyu bwana ambaye hakuja leo alikuja
Mhm. Hakuna hicho kikao.
kwenye hicho kikao, si ni cha juu?
Ah, okay. Mhm.
Alikuja,
Aha.
ajenda zikawekwa mezani. Kumbuka wale wajumbe wengine wote walisha saini, ni kama marejeo tu ya kukubaliana na kurejea na kumalizia.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ina maana hakuna programu ndefu kwao.
Mm.
Lakini sasa huyu,
Mm.
yapo mambo mengi ambayo alikubali, lakini yaliyo mazito na yaliyo kinyume.
Mm.
Namba moja, swala la ndoa za jinsia moja alikataa
Mm. Okay.
hadharani.
Mm.
Kumbuka wakati huo nikiwa kamanda wa chama cha Freemason,
Okay.
na wakati huo nilikuwa na uwezo wa kubadilika sura, na hapo katika kile kikao nilikuwa nimeshabadilika na kuwa na sura ya nzi,
Mm. Mm.
siwezi kuonekana kwa hali ya kawaida.
Okay. Mhm.
Niko kwenye maua maua huko, sio, lakini nikiwa na jeshi pia la majesuiti,
Ume- Okay. Mm.
nasikilizia nini atakachokwenda kukisema mtu huyu.
Okay. Mhm.
Swala la ndoa za jinsia moja akakataa,
Kupinga kabisa.
kapinga kabisa.
Mhm.
Swala la ibada ya siku ya Jumapili akakataa. Mungu hajaamua hivyo, na yeye si Mungu hata atengue siku hiyo.
Okay. Mm. Okay.
Wakati huyo huyu mtu aliyekuwa anahojiwa
Mm.
aliitwa Robert Falkenberg.
Robert Falkenberg.
Ya alikuwa mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote.
Mhm. Mwenyekiti.
Ya
Okay.
director.
Mhm.
Naye aliishi Marekani.
Mm.
Alikataa.
Okay.
Hayo mambo mawili hayo yalimweka matatani.
Mm.
Ndoa za jinsia moja,
Mhm.
ibada ya siku ya Jumapili.
Mm.
Swala la tatu, kubadili Biblia.
Kuingiza mambo mengine.
Swala la nne alilolikataa ni kubadili sheria.
Mm. Okay.
Wakati huo Papa Paulo wa pili akiwa amekalia kiti, mkononi mwake kulikuwa na pete mbili zenye majini matatu.
Mm. Mm.
Nisikize vizuri.
Okay.
Ile pete moja ilikuwa mbaya sana, ambayo mara nyingi hata akiondoka akienda mahali lazima watu waibusu.
Mm. Mm. Mhm.
Na ile pete ina alama ya mikasi miwili, yani kama bikari hivi, yeah.
Mm. Vikali. Yeah.
Ama alama ya piramidi kiufupi.
Mm. Mhm.
Ile pete ina majini mawili mabaya sana,
Wakali.
yeah.
Mhm.
Ile pete moja ina jini moja, nalo ni baya tu.
Mm. Okay.
Akiwa pia na ile Ule msalaba wake ambao umechorwa nyoka, nusu kama nyoka hivi, lakini ni kama msalaba hivi, lakini pia kuna kichwa cha nyoka,
Yeah. Yeah. Okay. Mhm.
kwamba yeye ni mtangaza amani, lakini sio amani ile ya kweli.
Mm.
Ni ile amani ya kinafiki. Nisikilize vizuri,
Okay.
kwa sababu mimi nikiwa kamanda pale sikupendezwa. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tumenyweshwa madawa yale ya kuwa nani na hasira za haraka.
Okay.
Nilikuwa tayari nikumrukia nimwangamize, lakini nilizuiliwa kwamba nitulie, maana yupo jemedari.
Mm. Mm. Okay.
Papa alichokifanya,
Mm. Huyo ni papa gani?
Papa Paulo wa pili kabla hajalala, Papa Paulo wa pili kabla ya Benedict,
Ah, kabla hajalala.
ya ndio
Hiyo si miaka ya nyuma sana. Aha.
ndipo tuliyekuwa na kikao naye
Ni kama yuko hai.
kipindi akiwa hai, ndio ya kipindi akiwa hai.
Ah, okay. Mhm.
Nisikilize vizuri.
Sawa sawa.
Baada ya hapo,
Mm.
Papa aliamua kuibusu pete yake na kuomba yale majini yanyanyuke, yamshike, yamnyonye damu Robert Falkenberg afe, na baada ya kifo kwa chake itangazwe kanisa la Waadventista wa Sabato limefutwa duniani, maana hawana nidhamu kwa Papa, maana yeye hujifanya ndio mkuu wa dini duniani kote, lakini ni mkuu wa dini hizo za Jumapili, sio kanisa la Waadventista wa Sabato.
Mm. Okay. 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 Mm. Mm.
Hilo lina mamlaka kutoka mbinguni. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa nisikilize, nini kiliendelea
Sawa. Mhm.
baada ya kuvuta ile pete yake?
Mm.
Moshi ukatoka ukafunika eneo hilo. Sasa majini yakadhagaa yale yakanyoka kwenda pale. Kumbuka kulikuwa na majini tena mengine.
Yeah.
Mimi mwenyewe kumbuka nilikuwa na majini mengi na nimeondoka nayo 50,000,
Okay. Mm. Mhm.
bado ya papa, bado ya wengine,
Mengi. Aha.
yakazuka kuelekea eneo hilo.
Mm.
Lakini mtakatifu wa Mungu akiwa amekaa
Mm.
hana wasiwasi.
Okay.
Kilichotokea,
Mm.
Papa alinyanyuka kama vile amestuliwa kwenda juu, shoti ya umeme ikampiga, yani kana ukatoka mwanga kutoka juu na taa ikamulika kwenye hilo eneo, pakawa na weupe wa hali ya ajabu.
Okay.
Lakini pia nikaona kuna kiumbe juu kiko kinaelea juu ya ukumbi, kina mabawa sita,
Mm. Mm. Bao sita.
kina ng'ara, huwezi ukaendelea kukitizama.
Mwanga wake.
Mwanga wake wote tulidondoka chini huko
Mm.
chini.
Okay.
Papa Paulo wa pili ile nakwenda kuzinduka ameshadondoka chini.
Mm.
Nikiwa kamanda niliwaamurisha waandishi wa habari, nisikilize vizuri, nikiwa kamanda wa majesuiti na kamanda wa chama cha Freemason, niliwaamurisha waandishi wa habari, nikawaambia
Mm. Okay. Yeah. Yeah. Mm.
hii siri isitoke,
Okay.
na kama mtakwenda kutangaza semeni amekanyaga kanzu yake akadondoka kwa bahati mbaya.
Mm. Okay.
Ule mkutano uliahirishwa.
Uliahirishwa.
Ya.
Mhm.
Ule mkutano uliahirishwa. Ndiposa wakamchukua kumpeleka hospitali.
Mm.
Aliendelea na matibabu huko na alichelewa kupona. Nisikilize vizuri.
Okay.
Akiwa amechelewa kupona, Papa Paulo wa pili akaanzisha agenda nyingine kumtafuta huyu Robert Falkenberg aliyesababisha aanguke.
Mm. Mm. Okay.
Unapata vizuri?
Nakupata.
Lengo kubwa ni kanisa la Waadventista.
Mm.
Ndivyo vita vilivyokuwa.
Mhm.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Akaamua kumchukua jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Andrews, ni Mkatoliki.
Yeah. Okay.
Andrews
Mm.
naye alikuwa na urafiki wa karibu na Falkenberg ama Robert Falkenberg.
Mm. Marafiki hao.
Walikuwa marafiki.
Mhm.
Sasa akazungumza vizuri na Papa Paulo wa pili, wakaweka mwafaka, ikachukuliwa fedha kutoka katika mfuko wa Freemason aichukue, wakaanze biashara ya madini na Robert Falkenberg.
Okay.
Lakini pia Andrews akiwa na lengo jingine ambalo wamelipanga pamoja na Papa.
Sawa sawa.
Lengo na kusudiwa ilikuwa ni kuifuta imani ya Waadventista duniani. Lakini itafutwaje? Huyo kiongozi aonekane ameingia rosi, ameiba pesa, kwamba kumbe kanisa hili ni la majambazi.
Okay.
Naona shetani alivyo na data nyingi za
Mbinu nyingi.
mbinu nyingi za kutafuta tafuta.
Yeah. Yeah.
Sikiliza vizuri. Hiyo mbinu ikafanikiwa.
Mhm.
Wakaanza biashara. Huyu haelewi. Ule mkutano ulishaisha. Sasa wanaendelea na mambo mengine, huyu naye yuko kwenye matibabu.
Mm.
Na akiendelea na matibabu, ikaonekana figo yake imeharibika.
Okay.
Unanipata vizuri?
Nakupata.
Papa Paulo wa pili huyo.
Mhm.
Sasa wanaandaa mpango wa kutafuta figo.
Mm.
Si watu wakubwa?
Yeah.
Kuna wafanyakazi wengi Vatican.
Yeah.
Kabidi watafute figo kwa kijana mmoja, mfanyakazi wa pale. Wachukue figo yake wampatie huyu.
Mm.
Unanisikia vizuri?
Nakusikia.
Biashara zikiendelea huku, muda haukusonga sana kuendelea mbele kama ambavyo walikuwa wamepanga kwamba aonekane huyu Andrews kwamba amepata dharura ya kwenda South Africa kwa dada yake ni mgonjwa.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu ndugu yake kule ni mgonjwa, atachukua muda, baadaye arudi aseme ule mkataba wa uvunje, ile biashara waachane nayo.
Yeah. Mhm.
Sasa baada ya kusema waachane nayo, maana nani ndugu yake ugonjwa umeendelea kuzidi, hataweza kufanya kazi mbili, biashara pamoja na huku akihudumia nani?
Mm.
Mgonjwa.
Yeah.
Kwa hiyo hii hela wagawane, faida wagawane, na ule mtaji pia wafanyaje?
Wagawane.
Wagawane.
Mm.
Sasa pesa nyingi ilikuwa kutoka kwenye mfuko huu wa Freemason.
Mm. Okay.
Huyu naye amechukua hela kidogo kutoka kanisani.
Yeah.
Umenielewa vizuri?
Yeah.
Lengo na makusudi si mdogo sana, maana ni milioni 300 dola.
Mhm.
Ni ndogo hiyo?
Nyingi kwetu.
Eh?
Nyingi sana.
Milioni 300 dola.
Ni pesa nyingi.
Sasa
Yeah.
huyu bwana baada ya kuahirisha kutoka kule kwa mgonjwa wake, alichokuja kumdai akamwambia ninahitaji dola bilioni 3,000.
Mm. Na mtaji ulikuwa ni dola milioni 300.
300. Sasa anahitaji dola bilioni 3,000.
Mm.
Bilioni sio milioni.
Bilioni.
Dola bilioni 3,000.
Mhm.
Ila agizo la Papa Paulo wa pili ilikuwa amwambie ni dola milioni 3,000.
Ah, okay.
Zimzidishie tu ili kusudi azikose.
Yeah.
Sasa huyu ili aweze kushindwa vizuri akaongeza akasema dola bilioni 3,000
Mhm.
kando na faida.
Mm.
Wakati huo alikuwa na faida zilikuwa zimefikia milioni 450.
Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Sasa huyu akashangaa Robert Falkenberg.
Mm.
Sasa hii imetoka wapi?
Yeah.
Mbona hata ule mtaji tulioanza nao haukufika huko?
Na ukufika huko. Mhm.
Akakataa. Baada ya kukataa ilibidi aitwe mahakamani.
Mm.
Sasa huko sasa ndiko alikotaka kukamatiwa.
Okay.
Kumbuka wakati huo yeye ni director, kiongozi mkuu, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni.
Mm, mm, mm. Okay.
Yeye ndiyo dira ya kanisa
Mm.
katika ubinadamu. Lakini
Okay.
sikia Robert alichokifanya,
Mm.
aliwaambia munipe muda.
Mhm.
Kumbuka viongozi kama viongozi, serikali ama mahakama huwa zinawaelewa.
Yeah. Yeah.
Kiongozi utakwenda wapi? Si unaeleweka?
Leo unaeleweka, unatambulika.
Unapewa muda, na alipewa muda. Baada ya kupewa muda, alichokifanya ni kufika kwenye makao makuu ya kanisa na kuwaambia, nimevua koti la uongozi Ili nikabiliane na kesi kama mshiriki wa kawaida, si kiongozi.
Mm. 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 Okay.
Akavua uongozi, akawacha wenyekiti, akasema mimi nina kesi 1 2 3.
Akaacha wenyekiti.
Akaeleza wazi,
Okay.
tumeanza biashara na mtu huyu ya madini na sasa amenizidishia na nimepelekwa mahakamani. Sasa nisiende mahakamani nikiwa kama kiongozi wa nini? Wa kanisa, kiongozi wa dini.
Wa dini.
Sasa ninavua uongozi.
Okay.
Simu ikapigwa moja kwa moja kutoka kule mahakamani kuja kwenye makao, na baada ya kupokea kwenye makao, makao asema kwamba huyu ameshavua madaraka, ameritaya. Kwa hiyo atahusika yeye kama yeye, si kama kiongozi wa kanisa.
Okay.
Muda ulipofika wa kwenda mahakamani, aliyokuwa amepumzika kwamba apewe muda aliopewa, aliporudi kesi imefutwa.
Yeah. Imefutwa kesi.
Lengo silikuwa ni kulifuta kanisa. Watalifutaje kanisa na huyo amejiuzuru?
Okay.
Ilibidi kesi ifutwe. Kwa hiyo kesi ya Robert Falkenberg ikaishia hapo, na Robert Falkenberg hakuendelea kuwa mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni, akawa amejiuzuru hivyo na kesi ikafutwa. Hizi hela tu alizokuwa amezipata milioni 400 dola wakagawana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kesi ikaisha. Shida ikabaki sasa kwa Papa.
Okay.
Nisikilize vizuri.
Yeah.
Papa walipochukua, wakachukua sasa hii figo ya huyu kijana ambaye ni mfanyakazi wa pale Vatican.
Yeah. Aha.
Unanipata vizuri?
Yeah.
Nawe mtazamaji nadhani unanisikia na kunielewa vizuri.
Bila shaka. Mhm.
Baada ya kuchukua hii figo, kijana wakamchukulia, wakaipeleka kwa Papa Paulo wa pili.
Yeah.
Ile wanakwenda kufanya operation wamwekee, hata ile figo nyingine tayari imeshaoza,
Imeharibika.
imeharibika.
Okay.
Ile wanapachika hii huku hakuna, alipoteza maisha.
Hapo hapo.
Kisa na sababu ni kupambana na kanisa la nani?
La Sabato.
Kanisa la Mungu.
Okay.
Ndicho kilichopelekea kifo cha Papa Paulo wa pili, na leo ni marehemu. Mimi ni shuhuda, maana nilikuwepo.
Wakati wa ina maana wao walitangaza sababu nyingine sasa wakati alipofariki.
Ya, hawawezi kuwa wazi. Ya,
Okay. Wakati wa kile kikao ambako kuna mwanga ulitokea ule mweupe mpaka ukaona kuna vitu viko juu, ilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu.
ndio, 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 ndio.
Okay.
Ya, hivyo ndivyo kifo cha Papa Paulo wa pili kilivyotokea, na ndizo sababu zilizompelekea mpaka afe. Ya. Unataka kuuliza?
Nilikuwa nataka niulize kwamba si kuuliza, si maoni kwa watu wa Mungu, ni kwamba ukiwa na Mungu unatakiwa ujiamini,
Ya.
kwa sababu kwa kitu ambacho kimetokea pale alijiamini, kwa maana Mungu alikuwa nyuma yake.
Mtu wa Mungu ambaye amemuweka Mungu kuwa namba moja maishani mwake, mashetani, majini, mchawi hatiti pale
Sogei.
kabisa. Hiyo nasema hadharani. Ila ukiteleza, ole wako
Unaweza kwenda na maji
sana,
ukianguka.
maana wana uchungu.
Okay. Ehe, baada ya kifo cha Papa wa pili.
Baada ya kifo cha Papa Paulo wa pili, hizi ajenda sasa zimeishia kwanza hapo.
Okay.
Tukaendelea na ratiba zingine. Huyu alipokufa akazikwa kama kawaida, na ilivyo kawaida ya uongozi wa Vatican, lazima wamuinue mwingine, na wanapomuinua mwingine lazima awe ni mchawi kupindukia.
Narudia tena, wanapomuinua mwingine lazima awe mchawi kupindukia.
Mm.
Katika uchawi na mamlaka ya kichawi iko pale
Mm.
Vatican.
Okay.
Hapo ndipo ulipokusanywa uchawi.
Unachokizungumza ni kwa wale wa juu,
Wajuu kivipi? Sijakuelewa.
viongozi kama hao kina Papa. Lakini sababu kuna muumini yuko hapa, ni vitu vipi anavisikia?
Ndio. Ndio. Zipo siri kubwa. Sio kusoma tu.
Yeah. Okay. Siri gani?
Wenye nafasi ya kusoma tu ni wachungaji rafiki.
Yeah.
Ni wachungaji.
Okay.
Mchungaji akijipeleka kwenye ushirikina ni yeye ameamua kujipeleka mwenyewe. Wapo wanaojipeleka kwenye ushirikina.
Ni kweli.
Lakini uchungaji ni kusoma na hekima ya mbinguni, Mungu akupe hekima ya neno lake.
Mm.
Basi.
Yeah.
Lakini wapo pia wanaojipeleka kule. Yes.
Ni kweli hiyo.
Maana dini ni sawa na jarife au kokolo ambalo linaweza kuvutwa likavuta vitu vingi.
Mm. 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 Mm.
Kafikiria umevuta samaki peke yake, kumbe mule kuna nyoka, mule kuna konokono, kuna mawe, kuna takataka, kuna samaki wachafu na kuna samaki walio safi.
Mm. Mm. Mm.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndivyo lilivyo na kanisa.
Amina, amina, amina.
Kwa hiyo linaweza likamvua mchungaji, kumbe mchungaji yule ni takataka.
Okay. Hafai.
Hafai.
Sawa. Lakini waga wanajulikana mwisho wao.
Lazima wajulikane tu.
Mwisho wao unajulikana. Si kibaya, hakiwezi kuchanganyikana na mema. Neno la Mungu halichezewi kabisa.
Kabisa. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kutoka katika programu hiyo ndipo alichaguliwa Papa Benedict. Benedict alikuwa jina lake la siku zote.
Mm.
Papa Benedict jina lake halisia, tena alikuwa Mholanzi yule.
Mm. Okay.
Ya, aliitwa Ratzinger, Joseph Ratzinger.
Joseph Ratzinger.
Ya,
Okay.
memba mkubwa wa Freemason,
Mm.
mchawi aliyekomaa. Na kwenye upapa pale, wakati papa anachaguliwa, kuna magome ya uchawi ya miti ya ushirikina inaitwa muhamba,
Mm. Okay.
inachomwa pale.
Mm.
Kuna unyoya wa ndege mmoja anaitwa mbuni, ya, unachomwa pale.
Mbuni.
Kuna vidawa fulani hivi, sasa hivyo sivitangazi, maana sitangazi uchawi hapa.
Mm.
Vinachomwa hapo, ambavyo kwa washiriki wa kawaida huko chini, hata kama wataangalia katika runinga, wanapochoma pale wameweka sasa na udi, ubani, uvumba wameweka pale.
Mm. Mm.
Sasa wanapochoma hapo na kuweka hivyo vitu vyote, moshi unapanda. Ukipanda kwenda juu, wanasema sasa amefanyaje?
Mm.
Amekubarika.
Mm.
Hamuna, ni ule uchawi. Shetani akiruhusu, anaruhusu ule upepo unanyooka.
Mm.
Akisema huyu hajakomaa, huyu atapeleka vibaya mambo yangu, huyu hapana.
Mm.
Anaona moshi unazagazaga, mnamuona huyu, wanasema huyu hapana, wanaweka pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Ni uchawi kabisa unachoma pale.
Mm.
Uje uangalie siku ambapo wanachagua nani?
Yeah.
Papa.
Okay.
Uangalie vizuri.
Huwa yanafanyika hayo yote.
Yanafanyika wazi, mbona hata wanatangaza, wanaangalia mpaka kwenye runinga.
Okay.
Yeah. Kwa watangazaji watakwambia wameweka ubani peke yake.
Mm. Mm.
Hauweki ubani pale peke yake.
Mm.
Wanaweka ubani ndio, lakini wanaweka mti unaitwa muhamba. Ni mti mbaya sana.
Muhamba. Mm.
Kwanza hata kwenye kuchimbwa tu unachimbwa kwa masharti.
Mm.
Muhamba.
Muhamba. Okay.
Ule kuuchimba tu unachimbwa kwa masharti. Kung'oa majani yake tu.
Mm.
Kwamba unaenda kung'oa majani, kuchukua majani tu, kuchuma yale majani.
Yeah. Mm.
Ni masharti.
Okay.
Huwa unaombwa kiumizimu, unatambikiwa.
Mm.
Usipoutambikia alafu ukachuma majani au ukaamua kwenda kuchukua mzizi, utoki pale.
Mm. Yeah.
Hufi kwa saa hiyo, utakufa kwa njaa.
Okay.
Kutoka utoki.
Mm.
Muhamba huo.
Muhamba.
Ya. Ni mti wa maajabu.
Mm.
Moja, una matunda aina nyingi.
Mm. Okay.
Una matawi yenye miiba, ni mti mmoja. Una matawi mengine ambayo hayana miiba. Una matawi yenye matunda yanayolika. Una matawi yenye matunda ukilila unakufa saa hiyo hiyo.
Okay. Una maajabu.
Na majani tofauti. Na mizizi chini ni tofauti. Ipo mizizi mieusi, ipo mizizi ya njano, ipo mizizi miekundu, ipo mizizi mieupe kabisa,
Yeah. Okay.
ipo mieupe kadili wastani, ipo mizizi ya kaki, ipo mizizi ya pinki, ipo mizizi ya damu ya mzee, wanaita damu ya mzee, kama damu damu hivi, ni wekundu kama damu.
Wastani. Yeah. Damu ya mzee. Ah, okay. Yeah.
Lakini
Yeah.
ipo mizizi ya blue.
Ya blue pia.
Ni mti wa ajabu, na ule hauchimbwi.
Okay.
Wale ambao wamezoelea, anakwenda pale ananuia, anautambikia, alafu anauomba. Si ni mti wa majini?
Yeah.
Mizizi unaona inanyoka kutoka chini, inachomoka, unabaki kwenda kukata tu
Okay.
mzizi unaotaka. Ni baraka baraka.
Ni balaa hiyo.
Na hiyo sasa ndio inatumika kwa kumchagulia papa. Swali ni nguvu gani hiyo? Ya kutoka juu, ya kutoka chini?
Kwenye mizizi. Mizizi sinaenda chini.
Basi kwa hiyo upapa nguvu yake ni ya wapi? Ni ya chini, kwenye mamlaka ya Lucifer.
Na hiki unachokizungumza mtazamaji hapo, wewe kwa sababu ulikifanya, kwa hiyo una uhakika nacho,
Ndio, ndio, 100%.
na kama ana swali akuulize.
Ndio,
Sawa.
niko oni na namba zangu wachukue.
Utaje namba.
Namba yangu ni 0759 48 45 17. Narudia tena 0759 48 45 17. Karibu rafiki, ukiwa na swali niulize, nitakujibu kwa neema ya Kristo. Leo si yule wa zamani, leo ni katika Kristo. Bwana asifiwe.
Amen. Umetaja vitu ubani pale upo.
Ndio.
Ubani una nini? Una siri gani?
Hata ubani pia ni mti wa majini. Ubani peke yake mahali unapochumwa, unachumwa kwa miujiza, nao unatambikiwa. Mti wa ubani kwanza hauoti mahali tu pa kawaida. Mahali ambapo mti wa ubani unaota ni mahali ambapo kwanza panatisha. Hilo lielewe kabisa, panatisha. Na kwenda pale mpaka ushike ujasiri. Mashehe wanaocheza na majini wanaenda pale wanagema ubani. Ya. Wanachimba mizizi yake, wanachukua hata magome yake, wanatumia kwa madawa. Lakini kwa matambiko, maana ni mti ambao majini yalikaa pale ama yanakaa pale. Kumbuka mapepo yaliposhushwa kutoka mbinguni, kuna yale ambayo yalienda kukaa kwenye miti, kuna yale ambayo yalikaa baharini, na kuna yale ambayo yako tu hewani. Ya. Ndio.
Kwa hiyo si nitakuwa sawa kukuuliza wewe.
Uwe wazi na uwe huru.
Maana ni swali ambalo labda labda nini, unajua umezungumza ubani. Ubani unatumika sana kwenye imani ya Kiislamu.
Ndio.
Ndio maana nikaanza kwanza.
Ndio.
Sijui nikuulize wewe au ni tungepata yeye labda Muislamu angenani, lakini ngoja nikuulize wewe, na kwa sababu swali limekuja hapa,
Lakini ndio.
tukipata nafasi ya kukutana na Muislamu pia tutamuuliza, kwa sababu lengo ni kujifunza, tufahamu mambo tusiyoyafahamu.
Ya, sawa. Sawa. Sawa, haina shida. Haina shida.
Sawa. Sasa na ulisema ulikaa kwenye Uislamu kwa miaka 13, sijui ulisema 19.
Ndio. 19. Yeah.
Sawa. Ubani tunaona unatumika sehemu nyingi katika imani ya Kiislamu. Na wewe hata wewe Muislamu sikiliza. Sikiliza mimi navuuliza, sababu mimi najua hata wewe unapenda kujifunza pia. Na unatamani ujifunze na ufahamu vitu usivyovijua pia.
Na pengine hili swali na wewe ungetamani kuuliza, labda upate kujua na kumuuliza mtu yoyote pengine hapa au mtu yoyote, lakini sababu vitu vingi tumevikuta. Umeelewa?
Ni kweli.
Tumevikuta vipo kwenye familia, kwa watu wanaenda navyo. Wengine hawataki kujaji wala kuuliza, lakini wako waulizaji.
Sawa kabisa.
Miongoni mwa waulizaji ni watu kama sisi na wewe hapo ambaye pia ungependa kuuliza na kupenda kujua.
Ndio.
Ubani mara nyingi tunaona mtu akifariki akitaka kusomewa dua unawashwa ule.
Ndio. Sawa.
Mtu akitaka kusomewa dua si kwenye sehemu yoyote ile unawashwa ule.
Ubani.
Waganga wa kitabu
Ndio, ubani.
ubani.
Mtu mwenye majini kwenye imani ya Kiislamu lazima wachome ubani.
Ubani.
Ya. Chezewe na ngoma kidogo.
Na wewe umesema ubani una mahusiano na majini.
Ndio.
Pale mtu anapofariki, wanapotaka kuzikwa, kuna dua huwa anasomewa pale.
Ndio. Sawa.
Umetuambia ubani unahusika na majini, na yule mtu amefariki anazikwa pale.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ubani uchomwe pale?
Katika imani ya Kiislamu majini ni ndugu za Waislamu. Kwa hiyo ni sharti watumie. Ndio. Lakini kiuhalisia jini ni pepo chafu, ni mashetani yaliyotupa kutoka mbinguni.